Wewe ni Mungu peke yako usikie maombi yetu. Yuko Mungu anayesikia kuomba kwako. Haijalishi umeomba kwa muda gani, haijalishi umefunga kwa muda gani, haijalishi umetoa sadaka mara ngapi, yuko Mungu anayesikia kuomba kwako. Hata kama haujaona matokeo, yuko Mungu anayesikia maombi yako. Yuko Mungu anayesikia kuomba kwako. Hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kufadhaika, hauna haja ya kurudi nyuma, hauna haja ya kuzimia moyo. Yuko Mungu anayesikia kuomba kwako. Yuko Mungu asikiaye maombi. Maombi yako si bure, sadaka zako hazijapotea, kuomba kwako haujapoteza muda, utumishi wako si bure mbele za Mungu. Mungu anasikia kuomba kwako. Mungu anasikia kuomba kwako. Shetani amekuhubiria ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu ananituma nikwambie ya kwamba Mungu bado yuko na wewe. Mungu anasema ya kwamba bado hajakuacha. Uhai wake uko mikononi mwako. Hakitapotea chochote mikononi mwa Mungu. Hauna haja ya kukata tamaa. Hauna haja ya kurudi nyuma. Yuko Mungu anayesikia maombi yako. Yuko Mungu anayesikia maombi yako. Rabakuria masakata rabosi kilimando robosi kilimaya. Iya mazonda rabose kete rebosa ya mando. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Mtoto wako amekata tamaa. Amekutafuta kwa muda mrefu, amekuwa akikuita asubuhi na jioni. Imefika wakati amekata tamaa. Anaona ya kama Mungu vile umemwacha. Moyo wake umezimia kwa sababu ya mateso na mapito magumu anayopitia. Mwambie ya kwamba Mungu bado uko na yeye, haujamwacha. Mwonyeshe nuru yako e Bwana ya kwamba bado uko pamoja na yeye. Rabakuria masakata rabosi kiribusa ya maya. Wewe Mungu uliyemtokea Ibrahim kwa nyakati tofauti tofauti na ukasaidia moyo wake kubaki imara kwako, mwonyeshe ya kwamba Mungu uko na yeye. Yawezekana amepoteza tumaini kutokana na changamoto anazokutana nazo, amekata tamaa, anadhani ya kwamba Mungu umemwacha. Mwonyeshe jioni ya leo ya kwamba bado uko pamoja na yeye. Katika ibada hii e Bwana, ujifunue na ujidhihirishe, akuone na ajue ya kwamba Mungu haujamwacha. Mahali ambako amekata tamaa, amechoka, ameomba kwa ajili ya mwenzake ili abadilike, lakini haoni mabadiliko, na sasa amekata tamaa. Muonyeshe, mwambie ya kwamba uko naye bado, haujamwacha. Rapa kuribo sikikaya mandu. Sante Bwana kwa sababu nuru yako iko mbele yetu. Nasi Mungu tunauona wokovu wako tena jioni hii. Karibu Roho Mtakatifu, jifunue watoto wako wakuone wazi wazi. Waliojikatia tamaa walione tumaini jipya tena maishani mwao. Katika jina la Yesu. Shetani sikia, wewe unayemhubiria ndani ya moyo wake ya kwamba Mungu amemwacha, hauna mamlaka tena kwenye nafsi na moyo wake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hauna mamlaka tena mahali hapa. Nguvu za kuzimu, mapepo na uchawi, hauna mamlaka tena katika eneo hili. Anga lote lifunikwe kwa nguvu za Mungu. Ardhi yote imilikiwe na mamlaka na ufalme wa Mungu. Ardhi yote iwe moto na anga lote liwe moto, na hali ya hewa yote, pumzi yote iwe moto, kwa jina la Yesu. Na wala uganga na uchawi hautaweza kuvumilia uwepo wa Mungu katika hema hili sahihi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana Yesu kwa sababu uwepo wako umetufunika na nguvu zako zipo katikati yetu, katika jina la Yesu. Na watu tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi mengi. Asante sana waimbaji, naomba mwende mkae. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi hii ya kupata neema ya kuingia nyumbani mwake. Na tutakuwa na muda mfupi sana hapa wa kujifunza, na tutakuwa na muda mrefu pia wa kuomba. Kumbuka tupo katika mfungo wa maombi ya siku 31.
Na Mungu ametutunza leo ikiwa ni siku yetu ya 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, anaendelea kututetea na kutulinda, na ni imani yangu ya kwamba Mungu atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Niukaribishe sasa tutafakari neno la Mungu kwa ufupi hapa. Somo ambalo Mungu ametupa kujifunza kwenye juma hili lina kichwa kinachoitwa upinzani wa kukaa mahali pa ushindi. Upinzani wa kukaa mahali pa ushindi. Na tumeanza kuangalia mambo ya kushughulikia tunapoomba kukaa mahali pa ushindi, au mambo ya kuombea tunaposhughulika ili kukaa mahali pa ushindi. Mahali pa ushindi ni mahali ambapo tayari ulikuwa ukitamani kukaa au kufika na Mungu amekufikisha au umekaa pale kwa wakati huu uliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ukiomba kuhusu ndoa na Mungu amekupa ndoa. Ulikuwa ukiomba kuhusu biashara na Mungu amekupa biashara. Ulikuwa ukiomba kuhusu kazi na kazi umeipata. Ulikuwa ukihitaji familia na familia tayari unayo. Wewe umeshinda. Sema mimi nimeshinda. Mwaka jana mwezi wa 9 na mwezi wa 10 na 11 na 12 tulikuwa tukiomba neema ya kuvuka kuingia mwaka mpya, mwaka 2023. Na pamoja na changamoto nyingi ulizokutana nazo, pamoja na vita nyingi ambazo ziliinuka na ajali nyingi ulizozipata na mitego mingi ambayo adui alitega kwa ajili yako, lakini kwa neema na kwa msaada wa Mungu umevuka na kuingia mwaka 2023. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshinda. Hasa shetani wakati mwingine hana shida na wewe kushinda, lakini ana shida na wewe kukaa kwenye ushindi ulioupata. Na ndio maana sio shida sana watu kupata kazi, lakini ni shida sana watu kukaa kwenye kazi. Sio shida sana watu kufanikiwa, lakini ni changamoto kubwa sana watu kukaa kwenye mafanikio yao. Sio shida sana wakati mwingine mtu kupata kazi, lakini ni changamoto kubwa sana mtu kukaa kwenye kazi. Kuna wakati mwingine unaweza ukavuka na ukaingia kwenye level fulani ya maisha na ukajiona ya kwamba umeshinda, lakini ni kazi kubwa sana kukaa kwenye hilo eneo. Na watu wengi sana wamekuwa na historia ya kuinuka na kuanguka. Wanapata vinapotea, wanafanikiwa wanaanguka chini. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, adui anaweza akakuruhusu uhangaike na akakusamehe wakati unahangaika, lakini akashughulika na wewe kuhakikisha haukai kwenye mafanikio uliyoyapata baada ya wewe kuhangaika. Na ndio maana tuna kundi kubwa la watu ambao wanahangaika kila siku. Na nielewe vizuri, sio tatizo, yani shetani anaweza akakusamehe wakati unahangaika, unalala na njaa, unapambana, unaponda, unapiga mawe, unatembea kutafuta kazi. Anaweza akakusamehe wakati unachumbiwa. Anaweza akakusamehe ukiwa uko leba, unajifungua, unabeba mimba, unazaa mtoto, anakusamehe. Lakini mtoto wako akizaliwa, anahakikisha haukai kwenye furaha ya kuzaa mtoto. Na wale watoto wanageuka kuwa kilio kwako, wanageuka kuwa huzuni kwako. Kwa nini? Ni changamoto, ni vita ambayo anainua kuhakikisha kwamba haukai mahali pa ushindi, haukai mahali pa kufanikiwa. Kuna watu wana historia kubwa, wamewahi kukaa, wamewahi kupata vitu vya thamani kwenye maisha yao, lakini havionekani leo. Kwa nini? Shetani alikuruhusu upate, lakini hakuruhusu vikae kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tupo tunaangalia mambo ya kushughulikia au ajenda za kuomba ambazo zitakusaidia ukae mahali pa ushindi. Yaani ukipata kazi ukae kwenye hiyo kazi, ukipandishwa cheo ukae kwenye hicho cheo. Sio mwaka jana ulikuwa manager alafu mwaka huu unashushwa cheo. Hapana, tunahitaji ukiinuliwa asikuwepo wa kukushusha katika jina la Yesu. Maana baraka za Bwana haziambatani nayo majuto. Mungu akimbariki mtu hakuna anayeweza kumlani. Mungu akikuinua juu asiwepo wa kukushusha. Mungu akikushindia jambo liwe dhahiri kwenye maisha yako, Na ukae mahali pa ushindi siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Na wiki hii niko namwombea tu mtu mmoja mwenye imani ya kwamba pale mahali ambako Mungu amekuinua hakuna atakaye kuondoa katika jina la Yesu. Hawakuroga wataroga, wakwenda kwa waganga watakwenda, lakini nafasi ambayo Mungu amekupatia utakaa katika hiyo na utazidi kwenda juu katika jina la Yesu. Maana mapenzi ya Mungu ni kwamba ni kutuinua utukufu kwenda utukufu, viwango kwenda viwango. Mungu akikuinua amekuinua ili uzidi kwenda juu, sio mpango wake kukushusha chini. Nami nakuombea tu katika jina la Yesu ya kwamba mwaka 2023 uwe ni mwaka wa viwango kwenda viwango katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia ni mambo gani ya kuombea ili kwamba ukiingia kwenye level fulani, ukiingia kwenye nafasi fulani, uweze kukaa hapo na mtu asikuondoe. Umezaa watoto, usibaki mkiwa, upate furaha. Umeingia kwenye ndoa, ukae kwenye ndoa, mzeeke na huyo mwenzako, ifike hatua mpaka mnapigana mabusu, hamna meno mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Mnaitana bebi uzeeni, mnapozeana uji kwenye vikombe. Sio unafunga ndoa mwaka mmoja, miaka miwili, ndoa inaondolewa. Hapana, sema hapana. Wapo wengine lakini sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utakaa mahali pa ushindi katika jina la Yesu. Sema nitakaa mahali pa ushindi katika jina la Yesu. Hasa mambo ya kuombea na kushughulika nayo ambayo tumeanza kuyatazama tangu jana jioni ni kuombea juu ya uchawi wa maneno au laana. Laana au uchawi wa maneno. Kwa lugha nyingine inaitwa uchawi wa kisomo au albadili. Sikia nikwambie, jana nilisema, leo narudia tena. Unapokuwa kwenye nafasi, unaposhinda na ukakaa kwenye eneo, adui wanapotaka kukuondoa pale, kabla hawajafanya chochote, huwa wanaanza kukulaani, huwa wanaanza kutamka maneno. Na ikumbukwe ya kwamba uchawi wowote unatimia kwa maneno. Hata ukipewa dawa wa vumbi na mganga wa kienyeji, wale washirikina, Bwana Yesu asifiwe, mnanielewa vizuri. Ukipewa dawa ya kumwekea mzee, kumwekea mume wako kwenye chakula, lazima upewe na tu maneno. Na akijua ya kwamba utasahau, huwa mnaandika kwenye karatasi. Ukipewa dawa ya kwenda kuchoma kwenye kibatari au kwenye kigae cha chungu, unapewa na tu maneno. Ukienda pale unaanza kuongea, huyu bwana Michael, hii dawa inavyopiga pa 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 pa, ndio moyo wake uanze kupiga piga hivyo kwa ajili yangu. Yaani huko aliko saizi aanze kuvibrate, aanze kutetemeka kila wakati, aniwaze. Unaongea. Uchawi sio dawa, uchawi ni maneno. Kinachokwenda kumbadilisha yule bwana Michael ni yale maneno. Hasa wanapotaka kukuondoa kwenye nafasi, wanapotaka usikae mahali pa ushindi, uchawi wanaotumiaga wa kwanza ni uchawi wa maneno. Wanatamka maneno ya kwamba nafasi hii mkatae, tunamchonganisha na mkurugenzi wa kampuni, tunamchonganisha na bodi ya wakurugenzi. Hata kaa hapo, wanaanza kutamka maneno. Wakitaka kuondoa kwenye biashara, wanatamka maneno. Uchawi wowote ni wa maneno. Kwa hiyo unapohitaji kukaa mahali pa ushindi, jambo la kwanza la kushughulikia ni uchawi wa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana tulianza kuangalia mambo ambayo uchawi wa maneno umebeba au uchawi wa kisomo umebeba. Taratibu utaendelea kunielewa tu. Ikumbukwe ya kwamba mauti ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yanaambatana roho ya mauti. Wanaweza kutamka maneno tu mabaya na yakaja kwako na yakaleta roho ya mauti, na baadaye yakaanza kuua kila kinachozaliwa. Ile mauti ikaanza kuua kila kinachozaliwa kwenye maisha yako. Na hii roho ya mauti inaweza ikakaa juu ya mtu au ikakaa kwenye eneo la mtu husika. Hiyo roho ya mauti inaweza kaa juu ya mtu au ikakaa kwenye eneo la yule mtu mwenyewe, mtu husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno likitamkwa na huyu mtu mwenye mamlaka linaweza likakaa. Lakini jambo la pili nikasema roho ya mauti inaweza ikaambatana, uchawi wa maneno Unaweza kuambatana na roho ya udhaifu, roho ya udhaifu. Na unaona wakati Balaamu ameitwa kwenda kuwalani wana wa Israeli, lengo lake kubwa ilikuwa ni kutaka kuwadhoofisha ili kwamba Baraki aweze kuwapiga. Asingeweza kuwapiga bila kuwadhoofisha. Kwa hiyo yale maneno ya laana ambayo angeyatamka Balaamu yangeenda kutengeneza udhaifu kwa wana wa Israeli na kusababisha ili Baraki aweze kuwapiga. Kile kitabu cha Hesabu ile sura, kitabu cha Hesabu ile sura 22 ule mstari wa 6. Anaposema, njoo basi wewe nakusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga na kuwafukuza watoe katika nchi yangu. Kwa maana jua ya kwa yeye umbarikie hubarikiwa, naye umlanie hulaniwa. Njoo uwalani ili nipate kuwapiga. Maana yake hawezi kuwapiga kwanza mpaka wamelaniwa. Maana yake maneno ya Balaamu ya mchawi yangepeleka udhaifu kwa wana wa Israeli na Baraki akaweza kuwapiga. Hamna namna ya kuwapiga kwanza mpaka wadhoofishwe kwa maneno. Jana jioni nilifundisha ili eneo. Kuna watu ambao wamedhoofishwa kwa sababu ya maneno ya uchawi. Walikuwa na nguvu, lakini walipotamkiwa maneno ya uchawi, ghafla wakawa dhaifu. Hofu ni dada mkubwa wa mauti. Mauti inapokuja, hofu ilitangulia. Ndio maana nimeanza kumzungumza mauti, alafu nije nizungumze kwa ajili ya hofu. Wachawi wanaweza kumloga mtu kwa maneno, wakatamka maneno na hofu ikawa ndani yake, na baada ya hofu mauti ikafuata. Nisikie vizuri, kuna watu ambao walitamkiwa maneno tu, maneno tu, alafu wakaanza kuogopa. Yaani ni mtu ambaye umeishi naye vizuri pengine kwenye mahusiano, alafu ukasikia tu maneno, ukatamkiwa maneno ya kumuhusu yeye, au maneno ya mtu tu mchawi akatamka maneno ya kitisho, ghafla ukaanza kuogopa kukutana naye tena, ukaanza kuogopa kuishi naye. Mwisho wa siku ile mahusiano yanakufa tangu hofu ilipoingia. Kuna watu wametamkiwa maneno ya hofu, ghafla wakaanza kuogopa kwenda kazini, na mwisho wa siku kazi ikafa. Adui wanaweza kutamka maneno na wakapanda hofu ndani yako. Na ndio maana kuna watu ambao wameacha kufanya vitu vya msingi na vimekufa kwenye maisha yao kwa sababu walitamkiwa maneno tu na yakatengeneza hofu, na baadaye hofu ikatengeneza mauti kwenye kila eneo. Ninaomba unielewe vizuri, mwana wa Mungu. Sikia, Mungu anajua umuhimu wa ujasiri ndani ya mtu, na shetani anajua umuhimu wa hofu kwa ajili ya kumdhoofisha mtu. Anajua kwa nini? Shetani anajua ya kwamba mahali palipo na hofu, imani huwa haikai. Kwa akihitaji kukuondoa kwa eneo lolote, uwe na uhakika akitaka kushughulika na imani yako ataleta hofu. Hofu ikiingia, imani inatoweka. Imani ikitoweka, hakuna kitu unaweza kukifanya ukiwa hauna imani. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Hauwezi kuomba, hauwezi kuja kanisani kama hauna imani. Imani ndio kila kitu kwenye maisha ya kiroho. Sasa namna rahisi ya kuiua imani ya mtu ni kupeleka hofu. Na nielewe vizuri, hofu sio hisia. Bwana Yesu asifiwe. Hofu sio nini? Hofu ni roho. Sasa ukisikia mtu amekuwa na hofu, maana yake kuna roho imeingia ndani yake. Maana yake maneno au uchawi wa maneno huwa yanaambatana na roho ya hofu. Mtu anatamka maneno, lakini nyuma ya yale maneno kuna roho ya hofu inaingia ndani yako. Na ikiingia ndani yako unaweza kufikiria kwamba hofu ni hisia. Hapana, hofu sio hisia, hofu ni roho. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8 mstari wa 15, anasema hivi, anathibitisha, kwa kuwa Hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi, maana Mungu hakutupa roho. Sasa angalia neno roho. Umeliona roho eh? Ni herufi kubwa ndogo? Hakutupa roho ya hofu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Maana Mungu hakutupa roho. Kwenye Biblia yako ukiona neno roho limeandikwa kwa herufi ndogo, ujue sio roho wa Mungu, ni roho wa mwanadamu au roho wa shetani. Ukiona limeandikwa kwa ara kubwa, maana yake ni roho wa Mungu. Ukiona neno limeandikwa Mungu kwa herufi ndogo, ujue sio Mungu wa mbinguni, ni Mungu wa dunia, yani ni shetani. Ukiona neno Bwana la B ndogo, ujue ni Bwana wa dunia hii, sio Bwana wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba maana Mungu hakutupa roho ya nini? Manake roho hii ni roho nyingine, hii roho ya oga inaonekana ndani yako, sio ya Mungu. Mungu hakutupa hii roho. Na unaona kabisa hii roho ndio roho ile wa shetani, kwa sababu ni roho ya herufi ndogo. Kwa hiyo manake roho ni hofu, woga ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaomba hapa na tutaomba hapa, utaona kuna watu hapo wana roho za woga, na leo tutazilipua hapa hapa, utaona live. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kuna roho zalipuka hapa, roho za hofu. Mtu anaogopa tu, anaogopa kufanya biashara, anaogopa kuolewa. Yaani ni binti kabisa, yuko timamu, anachumbiwa, anakubali. Zikifika karibu za tarehe za harusi, anaogopa kwenda kuishi na mwanaume, anaogopa. Kapewa roho ya woga tu. Yeye mwenyewe kabisa anaogopa. Mpaka watu wanaanza kumla, wewe bwana vipi? Anaogopa. Mwanaume kijana amefika kabisa umri wa kuoa, ndevu tayari zimeshaanza kutoka na tumvi. Mpaka kwenye pua tumvi tunatoka. Lakini anaogopa tu kuoa yani. Mimi bwana utaoa lini? Ah, bado bado bwana, bado. Umri umeenda, amekuwa, lakini hofu. Akimwona binti anashindwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama roho ya hofu. Unaweza kushindwa kupata kitu ambacho ni size yako kabisa. Anaangalia kimwona dada amependeza, kapaka wanja, kasuka ile nini ile bobu. Anaogopa kuongea. Roho ya hofu ninaikemea kwa jina la Yesu. Wewe kijana ambaye uko hapa, hiyo roho ya hofu itoke kwa jina la Yesu. Jieleze, usiogope. Unaogopa kujieleza. Sawa, kujieleza kwa binti huwa ni kazi, lakini sio kwa mwanaume. Mwanaume lijali, unajieleza, unajitumua hata kama hauna hela. Lakini ukitamkiwa maneno ya kichawi, hata kuja kuoa huyu, yanaleta hofu kwako. Nani akukubali wewe? Yatengeneza hofu ndani yako, unashindwa. Kuna watu wamepoteza mabinti wazuri. Kuna rafiki yangu mmoja ni mtumishi wa Mungu, yani alikuwa anaomba, na kuna binti kanisani naye anaomba, yani anampenda, yani kila kimwangalia, yani huyu ananifaa huyu, lakini anashindwa kujieleza. Siku moja akaenda akafunga maombi tatu kavu, anaomba sasa Mungu amsaidie aende kujieleza. Sikia nikwambie, anamwombea wewe mchumba kwamba amuoe, kumbe mchumba na yeye yupo kwenye maombi anamwombea jamaa. Sasa tatu zikaisha, hofu haikuondoka kwenda kujieleza. Sasa ameingia kanisani, mhubiri akaanza kuhubiri. Hey, akahubiri hofu kama anavyoongea hivi hapa. Roho ya hofu, watu wana maneno mazuri sana. Akasema sasa leo namfuata nyumbani kwao. Nimeshaomba, nimeshamaliza, naenda sasa. Kumbe jana yake kuna mchungaji mmoja amemwona yule binti, naye ameenda, ameshajitambulisha na kila kitu kimemalizika. Jana wamepokea posa. Jamaa amekaa naye zaidi ya miaka 6, anamwangalia kanisani tu. Anamwombea, ninamwombea, unamwombea umwambii. Unamwombea umwambii.
Watabeba. Sasa alipofika akakaa kwenye kochi, karibu karibu mtumishi, karibu mtumishi, akakaribishwa akakaa. Sasa amekaa, baadaye ile simu ya dada ikaita. Jamaa akachungulia, akaona my darling. Akashtuka, sasa kuna nani mwingine tena? Na mimi tena. Sasa mbona jamaa akaanza kusema, osh, osh, nguvu zikaanza kumwishia. Akamwambia, vipi mpendwa, mbona umefadhaika? Akamwambia, unajua nimesikia nimekuja bwana, mimi bwana nakupenda. Tamani tutengeneze familia, tuwe na maisha kwa kweli. Lakini huko anatetemeka. Akamwambia, jamani Frenki, jamani Frenki. Siku zote hizi Frenki, jamani tumekaa wote, jamani Frenki. Mimi mwenyewe nilivyokuwa nakupenda Frenki na kuombea, lakini sasa mimi siwezi kukuambia. Nilikuwa nasubiri mpaka na kuletea na zawadi Frenki na kununulia socks, ulikuwa uelewi. Ulikuwa uelewi. Ulikuwa uelewi. Jana ndio mambo yamekamilika. Jana ndio ametoka hapa. Mchungaji hajakwambia, hajaniambia. Jamaa alitoka analia. Hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ngoma zinaogopa hapa, lakini sio wewe umelogwa. Nakwambia umelogwa. Sio wewe. Acha tushughulikie hofu uje uone. Umelogwa. Watu wamelogwa hofu. Wamelogwa hofu kazini. Roho ya hofu ni roho hatari sana. Sikia. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 7. Anasema, tazama nitatia roho ya hofu ndani yake. Hebu iangalie neno roho. Umeliona pia? Ni herufi nini? Hii ni roho ya kipepo. Tazama nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha katika nchi yake mwenyewe. Nami tazama nitatia roho ya hofu ndani yake. Huyu ni Mungu anazungumza kwa habari ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, ambaye alikuwa amemtukana sana mfalme Hezekia na kumtishia. Sasa Hezekia ameenda mbele za Mungu na kulia mbele za Mungu, Mungu nisaidie, hili jamaa lina nguvu litanimaliza. Mungu akamwambia Hezekia, ninakufahamu. Unajua katika wafalme wa maana waliowahi kutawala Israeli ni mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia alipotawala yeye alikuta hekalu la Yerusalemu limejengwa masanamu na madhabahu za miungu ndani ya kanisa. Ibada zimekoma, watumishi wa Mungu wameondoka, wameenda kulima. Hamna sadaka, wameacha utumishi. Mchungaji amekuwa dereva bodaboda. Ibada hazipo. Hezekia alipokuwa mfalme akatengeza system nzuri, akasafisha hekalu la Bwana, akavunja masanamu yote, akawarudisha watumishi wa Mungu, waimbaji na makuhani na Walawi, na akaanza kuwalipa mshahara kutokea ikulu. Jifikie ni mfalme, ni rais, analipa watumishi wa Mungu posho ili waendelee kumtumikia Mungu. Ibada katika taifa la Israeli zikarejea. Huyu ni mfalme wa pekee sana. Hasa akiwa mtawala, mfalme wa Ashuru Senakeribu alikuwa akitawala mataifa mengi, na wafalme waliopita wa Israeli walikuwa akimlipa kodi yeye. Hasa Senakeribu akatumwa vitisho baada ya Hezekia kuanza kugoma kumlipa kodi. Yani anataka alipe kodi wakati yeye ni mfalme wa nchi nyingine. Yani kama Tanzania sisi tulipe kodi Rwanda. Jamaa akagoma. Senakeribu akatuma ujumbe na kumtisha sana mfalme Hezekia. Hezekia akitazama kweli Senakeribu ni jamaa mwenye nguvu, ni kama Marekani, ni kama Urusi. Huwezi kumchezea. Akaenda mbele za Mungu kulia. Alipoenda kumlia Mungu, Mungu akamwambia hivi, Hezekia usiwe na shida. Mimi Mungu najua kuloga. Nitamloga tu Senakeribu, wala usimwogope. Nitamlogaje? Nitatuma roho ya hofu ndani yake. Nitatuma kapepo ka hofu kaingie ndani yake. Kwa hiyo akija kupigana wewe, nitamtisha, nitatuma roho ya hofu ingie ndani yake. Na ikiingia ndani yake atarudi kwake yeye mwenyewe. Yaani atakimbia bila kukimbizwa na mtu. Alafu mimi nitamuua kule kwake kwa mawe. Senakeribu alipokuja kupigana Hezekia, alipofika kwenye Yerusalemu hivi, akasikia uvumi, akasikia upepo wa vita sio wa kawaida, akasikia ndege za kivita zinapita, akasikia magurudumu yanalia kama makalandinga yanakuja, akasema nafa. Akumekatiwa hofu, pepo la hofu limetumwa ndani yake, akakimbia.
Alafu Mungu akaenda akamshughulikia kule kule kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, ikiwa Mungu anaweza kutuma pepo, roho ya hofu ikaenda kwa Senakeribu, Mungu mtakatifu anatuma pepo liende kwa Senakeribu, hebu niambie wachawi kwako, wakitaka ukimbie ndoa wanatuma pepo la hofu. Wakitaka ukimbie kazi wanataka kazi yako. Watakuondoaje kwenye nafasi? Wanatuma pepo la hofu. Unaikimbia kazi wewe mwenyewe, haufukuzwi na mtu, una resign huku unapenda, unaacha na mshahara wako, masaa 24 sipo kazini, mshahara mwezi huu nimewaachia. Unakimbia kazi nini? Umelogwa. Niangalie vizuri nikwambie, wewe sio kukimbia ndoa, umelogwa tu. Umetumiwa kapepo kahofu, kamekutisha, kakuvuruga ndani, umeamua kukimbia, umeamua kuacha, umelogwa pepo la hofu. Jioni ya leo iko nguvu ya Mungu hapa kushughulikia hizo roho. Na kuna mtu yuko hapa, yuko mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, anataka kutoka mahali, nasema hautoki. Bwana Yesu asifiwe. Hautoki. Hofu, umelogwa. Kwa hiyo roho ya hofu inatengenezwa na inatumwa ndani ya mtu.